Tunavyohamisha watu na namba, unaona namba wakati mwingine namba si kubwa sana ya mifugo, lakini kwamba tumefanya tathmini hiyo kujihakikishia hivyo halijafanyika na si jambo la lazima, kwa sababu tunahamisha mifugo yote na tunashawishi wanadamu wote wanaoishi mle ndani pia waondoke. Swali la tatu, umezungumzia ushirikiano uliopo hivi sasa ambapo mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro inatoa misaada mingi ikiwemo kusomesha, ikiwemo chakula, huduma zingine za kijamii. Je, zitaendelea wanapokuja hapa au hazitaendelea? Kimsingi sababu ya kutoa huduma zile ni kwa sababu ili uishi Ngorongoro inabidi ufuate kanuni za uhifadhi zinazokuzuia kufanya shughuli za kiuchumi na kilimo. Kwa hiyo maisha yako hayawezekani mpaka usaidiwe. Lakini ukifika hapa shughuli hizo zote tunaziwekea. Kwa mfano kule uruhusiwi kulima hata robo eka, hapo unapewa eka 5 za kilimo. Kule uruhusiwi kujenga nyumba ya kudumu, hapo unapewa eka 2.5 tayari ikiwa na nyumba ya kisasa vyumba vitatu, uamue jingine unalotaka. Kwa hiyo wananchi wa hapa wataishi maisha kama Watanzania wengine waliopo katika wilaya ya Handeni. Mchata amependa kufahamu gharama za nyumba. Gharama za nyumba niseme tu kwamba zinabadilika kutoka wakati hadi wakati. Kwa mfano nyumba za mwanzo zilizojengwa zilikuja zikafanyiwa marekebisho, nyumba 500 zilizojengwa, na siku hadi siku vifaa vya ujenzi vinaendelea kubadilika. Kwa hiyo kiukweli mpaka mradi huu unakamilika, nyumba ya kwanza haitolingana na nyumba ya mwisho. Kwa mfano nyumba iliyojengwa mwaka juzi haiwezi kulingana na nyumba itakayojengwa mwaka ujao. Lakini naweza nikasema kwa wastani nyumba zile zinagharimu haiwezi kupungua shilingi milioni 15 kwa nyumba, na inaweza ikazidi pengine mpaka kwenye kufikia milioni 25 hapo katikati. Lakini kuna mabadiliko ya kipindi hadi kipindi. Baada ya mradi kukamilika, itatolewa hesabu ya gharama ambazo zimetumika kujenga nyumba za jumla na za wastani kwa kila nyumba. Jenifa kutoka Nipashe, utamaduni kwamba wananchi wa pale kawaida kuwa na wake wengi, na itakuwaje wanapohamia huku ukizingatia kwamba tunawapa nyumba moja, kule wanaishi kwenye boma ambapo kunakuwa na kila mama anakuwa na nyumba yake ndani ya lile boma. Kitu kimoja ambacho serikali imekizingatia ni kwamba itoe eneo la kutosha mtu kujenga boma. Kwa hiyo ikasema ekari 2.5 mtu akipewa ana uwezo wa kujenga boma. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba lile boma tunalolibomoa kule lenye nyumba 3 kama mtu ana wake watatu, lenye nyumba 10 kama mtu ana wake 10, linalipwa fidia ili aweze kuja kujenga boma hapa tena. Hilo la pili. La tatu, serikali ikasema pamoja na kwamba tunakulipa fidia ya kuhamisha maboma yako uje kujenga hapa, na labda niseme hata kama atapenda kuhamisha miti au nini, atabebewa ataletewa hapa, lakini serikali inasema tunakupa na nyumba. Kwa hiyo hii nyumba inayotolewa haizuii maboma kujengwa, na mtu amelipwa fedha za thamani ya mali iliyoachwa kule, halafu anaongezewa shilingi milioni 10. Kwa hiyo kama huyu mzee ana wake wengi, kapewa eneo, kapewa hela ya kujia maboma yaliyobomolewa, kapewa hela ya ziada, kapewa na nyumba, mambo yake safi. Na nadhani mnafahamu na sio Tanzania tu, serikali nyingi duniani zikihamisha watu hakuna kitu kama hichi. Unalipwa fidia ya mali yako inayovunjwa au inayochukuliwa. Baada ya hapo, kwa heri. Umeenda wapi? Umehamaje? Duniani kote. Lakini kwa hapa kwenye hii swala Ngorongoro na Msomera, hadithi ni kama ambavyo mmeiona. Maswali mengine? Alafu nilokeze pia kabla ya maswali hayajafuata. Hatupendi kutumia neno Wamasai kwa sababu si tunavyo, hatujitambulishi wa Tanzania kwa makabila. Wapo wenzetu wengine wanajitambulisha kwa makabila, wana sababu zao. Sisi hatujitambulishi hivyo. Hilo la kwanza. Kila pili, lile eneo lina watu makabila mchanganyiko. Inawezekana au ni hakika, inawezekana kabila moja likawa lina watu wengi zaidi, lakini watu wanaohama pale pia wapo wa makabila mengine. Na nimedokeza tu kwamba si tu sababu za kihistoria na kijiografia zimeweka watu wengine pale, lakini Tanzania ni jamii ya watu ambao tunaishi popote, kila mtu anakwenda popote anapotaka, na kuna wakati kulikuwa na ukame, wananchi wakaruhusiwa kwenda pale kwa ajili ya kujihifadhi katika eneo linaloweza kulimwa vizuri. Tuendelee na maswali. Tuanze wale ambao hawajapata fursa kabisa. Alafu ndio tuanze Wale ambao walianzaanza mwanzoni wakina Hadija.
Asante msemaji mkuu. Naitwa Humphrey Nderingio Shao na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.